Mtazamaji, ni wakati wa kuelekea nyugani ambapo wachezaji wanaoorodheshwa juu humu nchini Ismael Changawa na Ibrahim Kibet walijiandaa kwa michuano yao ijayo ya kimataifa nchini Swaziland na Misri mtawaliwa kwa kushiriki katika mchuano wa maonyesho ulioandaliwa leo katika uwanja wa michezo wa klabu cha Nairobi. Changawa aliyeshirikiana Roslinda Asumwa walitoa ushindi wa seti 2-0 dhidi ya Kibet na Angela Okutoyi.
Mshindi wa taji ya tennis ya Kenya Open mara tatu Ismael Changawa alisaidiana na Roslinda Asumwa anayeorodheshwa chipukizi wa pili kwa upande wa kinadada barani Afrika kwenye mchuano huo na kuandikisha ushindi wa seti 2-0 za 6-3 7-5.
It feels good to be back. Actually, I'm really happy. We've been practicing a lot out there and the competition, no competition. So this is our first competition for 7 months, almost like 8 months right now.
Training, so I was just waiting for this match to play.
Changawa alitumia mchuano huo kujiandaa kwa mashindano yajayo ya kimataifa yatakayojumuisha wachezaji wa mataifa mbalimbali barani Afrika wanaorodheshwa katika nafasi za mwanzo. Mashindano hayo yataandaliwa nchini Swaziland kuanzia Novemba 4 hadi 8.
That's it in the invitation. So they choose only, they pick number one each country, and then they go play to go play. But they confirm already, so I'm just waiting for their feedback, and then we see, we take it from there.
Roslinda aliyetarajia kushiriki mashindano ya chipukizi barani Afrika nchini Togo mapema mwaka huu, lakini mashindano hayo yakaahirishwa kutokana na chamko la virusi vya korona. Alielezea kuwa amemotishwa na kurejea kwa michuano ya tennis baada ya kusitishwa kwa muda wa miezi 8.
Missed everything, the courts, coaches, everyone. It was a pleasure to meet people here. I was going for Togo, playing a tournament there, and then go for AJC team event. But the COVID-19 did bad.
Wakati huu Ibrahim Kibet alitumia mchuano huo wa maonyesho kujinoa makali kabla ya kushiriki mashindano ya kimataifa mwezi ujao nchini Misri.
The ITF I'm going to play in Egypt is going to be tough. So this match has shown me what I really need to work on, like in the few days I have left, because the tournament is on November 26th. So I have a couple of weeks to like prepare, like get ready, like sharpen up whatever I need to sharpen up before I get to the tournament, because it's a pretty intense tournament and I really want to go and do well. Well, the tournament which I'm going for is really important because it's going to help me a lot, like build my game, because that's what I'm looking for in the next couple of years. I want to build my game to be a better player so I can understand the game better. And when I feel like I'm done, I can just go back into coaching and I'll have so much experience because I've played a lot, I've traveled a lot. So this tournament is going to help me a lot, just become a better player and a better person in tennis.
Mchezaji anayeorodheshwa wa kwanza barani Afrika kwa upande wa kinadada kwa chipukizi Angela Okutoyi alidokeza kuwa baada ya kukosa nafasi ya kushiriki Olimpiki ya chipukizi mwaka huu kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19, sasa anaangazia michuano mwaka ujao.
COVID appeared, I was actually in a tournament in Casablanca, grade 1, and my partner and I, Aisha, we were in J1 doubles finals, but we couldn't play it because of the pandemic, so they had to cancel all the tournaments, including that tournament. So they had to divide all the points, which wasn't that good. And also I was supposed to go to the Youth Olympics, but due to this, I can't go because it has been postponed, and the year which they have put it, I'll be old to participate.
Bernard Okumu, Darubini Michezo.